Kamishna wa kaunti ya Mombasa Gilbert Kitiyo, ambaye pia ni naibu mwenyekiti wa kupambana na janga la COVID, amewakumbusha waumini kuwa ibada zozote za kesha ni marufuku, huku vilevile akitaja Ramadhani isitumike kama kisingizio cha kukiuka kanuni za COVID, huku ikiwa ni desturi misikiti kufurika waumini katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.
Especially in the places of worship. We have noticed that in mosques, people are allowed in more than the stipulated number. In some mosques, there is even an overflow of people. We should not use the excuse of the month of Ramadan to overfill the mosques. We must follow these protocols. Overnight vigil or praying, popularly known as Kesha, it is not allowed, whether in a mosque, whether in a Hindu temple, or in a church, or anywhere else. These things are prohibited because those are very good avenues for the spread of corona.
Haya yanajiri huku kukiwa na hatari ya Mombasa kuwekewa vikwazo zaidi au hata kufungwa endapo ongezeko la visa vya COVID vitaendelea kupanda kama inavyoshuhudiwa kwa sasa.
So my humble appeal to everybody, more particularly during this month of Ramadan, ndugu yangu wa Kiislamu, si ushujaa kupigana na maradhi, si ushujaa kwamba wewe utaishinda maradhi, si ushujaa. Ushujaa ni kuepuka na kutetea wengine wasishikwe na maradhi. Kuna yale ambaye serikali yatafanya na kuna yale makubwa ambaye wewe unafaa uyafanye. Now, at the end of the day, it becomes about your life.
Ni wakati huo huo ambapo naye gavana wa Mombasa Hassan Joho kwa unyenyekevu amewaomba wakazi na Waislamu kwa jumla kuzingatia kanuni zilizowekwa za COVID, akisema vita dhidi ya COVID visionekane kuwa vita kati ya serikali na wananchi.
Or propaganda or whatever you want to call it, that in this issue of battling COVID, it may be seen as government versus people. Now, my message today is that we have done fairly well as a people. But we are at a point where if we did not take further caution and be careful, we will erode all the gains we have achieved over the period.
Na kuhusu daraja la Liwatoni, Kamishna Kitiyo pamoja na Gavana Joho wamepongeza namna daraja la Liwatoni limesaidia katika kupunguza msongamano Likoni Ferry, huku gavana akiwaonya baadhi ya wanasiasa kutotia siasa kuhusu daraja hilo kwa kusema limechangia maambukizi ya COVID.
Some people have been saying that people pay to use the bridge. It is not correct. I want to challenge you journalists to go to that bridge and you see for yourself. Alafu wengine watu ya Likoni utawalipisha kweli? Watakubali kulipa? It's not possible. So this is just propaganda. But the floating bridge is actually doing wonders in terms of decongesting that area. And we want to encourage our people to use it.
Some people are making a lot of noises about the floating bridge. They had that opportunity to come and address us when we were having a meeting. It was a collective decision. Over 20, 30 people consulted, and we are only doing on what is best for the ordinary mwananchi. National government and the county government have committed to create support infrastructure for the bridge to work. There is a purpose as to why that bridge was put there. So I want to urge my colleagues, politicians, let us play politics on other matters. But matters, lives of the people, tafadhali, we have to be a little bit more careful.
Jonathan Mwanzia, Al Shifaa TV, Mombasa.